Na mwanzilishi wa Ambigen Limited ambayo inahusishwa na kumentor vijana in high school and in campuses as well. Jamaa ambaye ana miaka 25. Watu wanafanyaga hizi vitu wakishazeeka sana. Hii mentorship. Kwako wewe mbona, why is it so important?
Actually, my parents tell me that I'm 25, but I thought that I'm older than that.
Oh.
Because I think like a person who is older than 25. Many people fear me. Many motivational speakers in this country fear me because of how impactful I am.
Ala.
Whenever I go, well, they wananiogopa sana.
Nakuogopa.
Ay, lakini sababu unatishia hapa.
Aha.
Wanakuogopa kabisa.
Wananiogopa. Whenever I go anywhere, wherever I go, I leave impact. For me, I don't seek success.
Yes.
I seek significance. That's why wherever I go, I leave impact and people are really happy with what I do.
Because you told me you want to come for the show. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unafuatilia hii show.
Yeah.
Ukasikia Inspirational Wednesday ukasema kwamba unataka kuja uongee na vijana.
Yeah.
Okay. Tuzungumze maisha pale Likuyani, Likuyani.
Yeah.
Aya, una grow pale, unaona ugumu wa maisha, mtoto wa carpenter.
Wakati huo sikuwa najua nitakuwa nini katika maisha. Unajua ukiwa mdogo, mko kwa shida lakini huwa huoni kama ni shida. Ukiwa mdogo huwa hufikirii mbali. Lakini wakati ambapo nilienda campus ndio nilianza kuona hiyo need ya kusaidia watu.
So wakati ulikuwa tuseme hapa primary ndio umeingia sekondari, maisha masomo yalikuwaje?
Maisha yalikuwa magumu. Wakati mwingi tunafukuzwa nyumbani school fees kwa sababu babangu hana pesa ya kunilipia school fees. So hiyo kutumwa nyumbani kila wakati. I have said I have four sisters. None of them, okay, actually mmoja wao ndo alimaliza form 4 peke yake. Hao wengine hawakumaliza form 4. So hizo walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya shida zenye zilikuwa nyumbani.
Kweli.
So hawangeweza kumaliza shule.
All right. Aya, so there was no dream. Haukuwa na ile pilot, nataka kuwa pilot, nataka kuwa mwalimu. There was nothing like that.
Obvious, nilikuwa nataka kuwa daktari at that time, but si okay, ile tu ya kusema kama kila mtu anasema nataka kuwa daktari, pia wewe nawe unasema tu nataka pia mimi kuwa daktari. But sikuwa na hiyo big dream so much.
Kuna Dedan Kimathi watu wanaendaga wakishapita high school, wewe ulipita ndo ukaitwa kule, ulikuwa mtoto sharp.
Yeah. Nilipita vizuri sana. Nilikuwa sharp.
So ulikuwa sharp lakini haujui kile ambacho unataka kuwa.
Maybe I should say a little bit about my story in high school.
Yes.
But nilipo join form 1, Likuyani Secondary, babangu hakuwa na pesa kunipeleka shule.
Yes.
Actually nilijoin one month after others wamesha join. Na wakati ambapo nilijoin hiyo high school, babangu aliongea na principal, akaambia principal kwamba wacha kijana yangu akuje hapa form 1, mimi sina pesa ya kumlipia, nitakuwa nafanya kazi hapa. So babangu alikuwa anafanya kazi kwa shule ambayo nilikuwa. Wakati mwingine namuona akipita na apron yenye imeraruka. You know the way you can see somebody walking with an apron that's torn huku nyuma. Anafanya kazi, anasukuma wheelbarrow from one place to another, anafanya beba mawe kutoka hapa na pale. Hivyo ndivyo venye nilikuwa nikiishi high school. Wakati mwingine wanafunzi walikuwa wananicheka.
Ilikuwa athiri vipi hiyo? Kwa sababu watu wengi ndio watavunjika moyo. Kama kijana ile unaona.
Nilikuwa nafikiria mbali. I didn't want to go through what my parents went through. That's why nikasema hata wakinicheka, mimi nitasoma. Kwa sababu babangu alikuwa anafanya hayo yote kunisaidia nisome vizuri katika shule. So mimi nilikuwa na dreams that I don't want to live this kind of life like of my dad.
Okay.
Yeah.
So you did not have a specific thing, but I don't want to live life like this.
I hate poverty so much. My biggest enemy in this world is poverty. Poverty ndo adui yangu mkubwa. Because poverty ni mbaya sana. Living a life of begging, asking for money from every, yani hauna freedom.
So kwa miaka yote 4 uko pale vile chuo, babako alikuwa anapiga kazi pale ili uweze kusoma.
Alikuwa anafanya kazi pale shuleni.
Ukamaliza sasa.
Nikamaliza high school, nikapata grade mzuri, nikaenda Kimathi University.
Grade mzuri ni gani?
I had an A minus and it was really good for me. So wakati ambapo nilienda university, ni pia huko ilikuwa shida, haikuwa rahisi bado. Kwa sababu huko sometimes I used to go for mjengo. Nilikuwa nafanya kazi kwa mjengo. I was also working in a car wash.
Ushawahi fanya kazi ya car wash, vile vile ushawahi kuwa, umetuambia ulikuwa mjei.
Yeah.
Mjengo pia.
What exactly was happening? Maana ningependa kuamini kwamba shule tayari ilikuwa inagharimika ama ilikuwa ni kujikimu sasa ndio unahitaji hizi hela.
Maybe wacha nianzie mbali. Wakati ambapo nilimaliza form 4, nilikuja Nairobi. Nilikuwa naishi Ngong. There's a place called Bulbul. I don't know if Bulbul, yeah.
Ah, Bulbul napajua.
Nilikuwa naishi hapo na sister yangu. Unajua sister yangu alikuwa ametoka shule, hakuwa na kazi and all that. So alikuwa pia ako chini kidogo. Wakati ambapo nilikuwa nikiishi na yeye, the only way I could sustain myself was to go for a car wash at that time before ni join campus. Remember? So nilikuwa nafanya kazi kwa car wash at night. Hizi mamoa and moa, hizi ma compliant moa za squash, whatever, those circles za Ngong Road. I used to wash them at night in a car wash. And during the day nilikuwa naenda kwa mjengo. Na unajua siku hizi mjengo ni kujuana.
Ala, na connections.
Hata ya kupata haikuwa rahisi kwa sababu lazima ujuane na watu ndio wakuite uende ufanye kazi kwa mjengo. So pia hiyo haikuwa rahisi. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumeenda Tulikuwa tunaunda foundation. We were just laying the foundation for a certain building there.
Bulbul huko.
Yeah, huko Bulbul sasa. Actually haikuwa Bulbul, tulikuwa sasa tunaitwa Vet. There's a place called Vet hapo mbele ya Bul ukielekea Ngong Town. Tulikuwa tuna lay foundation. We were just digging. And then all of a sudden we didn't know that there was sewerage pipe passing there. And I was the one who was digging.
Watumbukia.
No, I was just digging and then I didn't know that there was a sewerage pipe which was passing hapo chini. So nikalima, okay, nikalima, nikadig, and then the whole, whatever,
Pasuka.
Ikalipuka.
Ikanipasukia kwa uso and all that. So that was the kind of life I was living at that time. So hii pesa ambayo nilikuwa nikiweka, I was just saving. I was trying to save. Nilikuwa na save pole pole, ni save whatever I earn.
Majibu ulikuwa ushapata tayari ya kwenda kampo.
Yeah, zilikuwa zimeshakuja.
Kwa hivyo let's talk about that. You're here with your A minus, uko hapa mjengoni. Nini inapita kwenye fikra zako? Unawaza nini? Are you encouraged by life? Are you discouraged by life? Because those are some of the things, eh? Vijana sasa hivi wanasikiliza wanasema, ah, mi life mi na give up bana. Eh, hakuna mtu wa kunisaidia. Kwako wewe ilikuwaje?
My greatest inspiration was poverty. Because I was like, unajua kama wewe ni maskini, you have nothing to lose. Because you don't want to live this kind of life that you've been living all through. So unataka uchange. And the only way to change is to change yourself. So mimi mwenyewe nikajichange, nikaenda kwa seminars, nika meet people, nika link up with people who became my mentors, and that's how I became a motivational speaker and a mentor also.
Na hizi pesa ulikujua zichanga kutoka kwa mjei, kwa nini zilikuja zikafika pesa ngapi?
Zilinisaidia, zilikuwa pesa mingi. Unajua kujoin campus is like 17,000 shillings per semester, na ya rent, na I mean na ya school fees and all that. So ilikuwa more than 50,000 actually at that time. So ilinisaidia. Na pia kujoin campus pia nikaendelea kufanya the same same work nikiwa campus.
Okay. So ukiwa pale campus sasa ndio unasomea, ilikuwa ni course gani ile unachukua?
Bachelor of Commerce, BCom, BCom.
Bachelor of Commerce, BCom pale. So what did you start figuring it out there? Nini sasa unataka kufanya mwishowe?
Yeah. So nikiwa campus nili change mind. Nikasema like I want to help a lot of people. And nilipokuwa nimekueleza, nilipomaliza campus nikakuwa employed somewhere. But sikuwa happy. I was not happy in my workplace. I wanted to go back and help very many people.
Kwani ulikuwa unafanya kazi gani ya kuleta raha jamani?
Yeah, I don't know. Yeah, I'm actually a CPA. I've done CPAs. I have the accounting certificates, accounting and all that.
Sats.
So nilikuwa employed and I was earning some good money, but I had to go out. I was not happy. Every day coming at work at 8, leaving at 5 and all that traffic jam, I mean arriving at home around 9.
Hapa ilikuwa Nairobi sasa.
Yeah, ilikuwa Nairobi. I was not really fulfilled. Nikasema I want to go back and help very many people. And that's why that was back in 2014, 2015.
Ulikuwa mwaka gani?
But sikuwa happy. I wanted to go back and help very many people.
Ai, unajua unashangaza vijana. Sababu kitu unatafuta wao ni kazi.
Yeah.
Kitu wao uliacha ni kazi.
Kazi.
And actually, one funny thing is, many of the guys that you were being employed there with walifutwa kazi.
Walifutwa kazi.
Kwa hivyo uko unaona hiyo ikija ama?
I didn't see that coming. Right now, very many companies zina retrench, zina reduce number of employees.
I agree, I agree.
And I didn't see that coming. But for me, I was just trying to get, because kama ningekuwa niko employed, singefanya kazi ambayo nafanya sasa, singefanya mentorship. So that's why nilikuwa tuna hiyo need ya ku help people.
Ya kuwasaidia watu.
Napenda tu kusaidia watu.
Okay. Tuongee sasa ukaanzisha Ambigen ambayo sasa ni ya kwenda kwenye mashule.
Ambigen Limited. Yeah.
Shule yenu ya kwanza ilikuwa gani na reception ilikuwa vipi?
Nakumbuka shule ambayo tulienda kwanza ilikuwa kule maeneo ya Nyeri. Because unajua nilikuwa Kimathi University, so I had some connections around Nyeri. I went to a very local school around hapo Nyeri. Nyuma tu, there's a place called Murigato. I went there and actually, so it was not really a high school, it was a primary school. Unajua wanafunzi wa primary hata hawajui Kiingereza, hawajui kenye unasema. So I was just trying to build my public speaking skills. Because unajua kama huwezi public speaker, huwezi ongea mbele ya watu, utaanza kuogopa and all that. So nilianzia hapo. Nikaenda kwa children homes, nikaenda kwa primary schools, then nikakuja sasa kwa high schools. So I've grown. Right now hata nimeongea mbele ya watu wakubwa sana.
Sasa hiyo yote uko unaifanya bure, lakini hiyo time
At that time it was free. I was just going there and telling the principal or the headmaster, "Please, I want to talk to your students."
uko unafanya peke yako.
At that time I was alone. Whatever you'll give me, appreciation. Hata kama utanipea shilingi ngapi ni sawa. Hata usiponipea ni sawa. I'm just coming here to help them. So nikaanzia, for me I was trying to build my confidence. Unajua kuongea mbele ya watu si mchezo.
Asa mchezo ndugu yangu.
Si mchezo. So nikakuwa nikibuild your confidence, public speaking skills. So sahii nimeongea mbele ya wanafunzi 2000. Sahii I can speak in front of anybody.
Wasema mpaka saizi umetembelea shule ngapi?
Over 700 now.
Over 700 schools.
Over 700. And also colleges.
Hii ina, what does this mean to you? Kila mara unapokwenda kwenye shule and you speak to young people and you see wengine wanaghairi, wengine wanakubali yale mambo unayachukua, huwa ina maana gani kwa maisha yako?
Nimekuwa nimetumiwa text fulani hapa na shule fulani ambayo nilikuwa last week.
Sasa tukiwa tu hapa.
Yeah, tukiwa hapa.
Wanasikiliza.
Yeah, wanasikiliza. So kuna madam alikuwa amepea wanafunzi, alikuwa amewauliza who is role model. Alikuwa anauliza wanafunzi alikuwa amewapa maswali kadhaa and she was asking them who is role model, who is role model. Ananiambia that 80% were saying that I'm their role model. I don't know why. That school I went there last week. It's called Ziwa High School. Iko kule maeneo ya Eldoret, Uasin Gishu County. A place called Moi's Bridge. So for me, I don't seek success. I seek significance. When I see that young people are doing what I've said, that they're learning from my experience, they're learning from what I've gone through, for me, I'm happy about that.